Aliye authorize huo wizi alikuwa Kikwete, according to uchunguzi uliofanywa na kamati ya hesabu za serikali. Sasa kwa katiba yetu rais hashtakiki. Kwa hiyo tough luck. Tough luck. Kwa zile ziliibiwa na sasa we have to pay shilingi dola milioni 248. Mnakumbuka Richmond? Mnakumbuka Richmond? Iliyomfukuza kazi Lowassa. Richmond ilikubaliwa na baraza la mawaziri. Mwenyekiti wa baraza la mawaziri huwa nani?
Rais.
Rais. Rais, eh? Kwa hiyo aliye authorize, ukiangalia katiba yetu inasema kazi ya baraza la mawaziri sio kufanya maamuzi. Baraza letu la mawaziri ni kazi yake ni kumshauri rais, sio kufanya maamuzi ya chochote. Kazi ya cabinet is to advise the president on the matters that he submits to the cabinet for its advice. Sio kila kitu, mengine anafanya yeye tu kwa mujibu wa katiba yetu. Akiwapelekea cha kumshauri ndio wanamshauri. Kwa hiyo aliye authorize Richmond, it cannot be Lowassa. It cannot be Lowassa. It never was Lowassa. It was Jakaya Kikwete. Tunatakiwa tulipe za Richmond, tulipe kampuni ya Marekani inaitwa Syndion, tulipe I think dola milioni 565. Sawa sawa. Nilipokuwa kwenye mikutano yangu na wanakijiji huko, nilizungumza sana hii habari na nilisema kwamba mpaka sasa hivi tumeshalipishwa kwenye hizo kesi, tumeshalipishwa about 2.332 trillion shillings. Kesi za arbitration, kwa sababu ya kesi za arbitration ambazo hazikuwa na sababu yoyote ya kuwepo. Serikali yetu kabla sijaenda, kuna kesi zingine bado ziko mahakamani, na zenyewe zina karibu trilioni 6 na something. I have the numbers somewhere. Kwa hiyo hizi kesi za mahakama za usuluhishi za kimataifa ambako huwa hatushindi according to mama nani kama mama alisema mawakili wetu tukiwapeleka kule hawajui waanzie wapi, akiangaliwa na mzungu hivi anapotea maboya, hatushindi. That is, rais ndivyo amesema, mnanifahamu? Kwa hiyo kwa sababu tu ya kuvunja mikataba kichwa kichwa, na zote hizi basically ni za Magufuli. Nyingi zipo za Kikwete, lakini baadhi nyingi ni za Magufuli. We are paying through our noses, na tunalipa kama wananchi kwa maisha magumu. Hakuna chochote kinachoendelea nchini, hamna matibabu, hamna nini, kwa sababu tu ya maamuzi which could have been avoided kama kungekuwa na uangalifu tu kidogo wa some basic matters. Hawezi wakasema hatukujua. Wakati wanatunga haya masheria yanayosababisha haya makesi sasa hivi, nilikuwa mbunge na part of the reasons nilibidi niuawe kwa sababu nilikuwa sinyamaza.
Lissu lazima atasema, yule akisema anachafua. Mliona mama alivyokuwa na hasira juzi. Nilizungumza wakati wapitisha hizo sheria. Iko hiyo clip iko, ukitafuta kwenye, ipo kwenye YouTube. Nilisema haya mambo mnayoyafanya haya, mnafikiria hawa wazungu mnaowafanyia haya wako kama sisi ambao mkitu nani hatuna popote pa kwenda. Hawa wazungu wanatupeleka mahakamani, tutanyolewa bila maji. The actual words nilizotumia, kaangalie, tutanyolewa bila maji. Na maprofesa wa sheria pale kama kina Kabudi, kina Mwakyembe, walimu wangu wale, na wengine wasomi wengine wakanishambulia sana. Sisi ni nchi huru, hatuwezi tukautishwa na mabeberu. You know? I wish I could say I have been proven wrong. Kwa sababu kuwa proven wrong maana yake kwamba tusingekuwa tunalipa mabilioni yote. But the sad truth is I have been proven right. I said it. I said it. Sasa mimi sijui tunaokokaje. Seriously. Sijui tunaokokaje. Kwa sababu tumekiuka mikataba ya hawa watu, mikataba tuliyoweka na nchi zao na mikataba tuliyosaini na makampuni yao. Na tumekiuka mikataba ile kwa namna ya kishenzi kabisa ya watu wasiokuwa na akili yoyote. Wasiokuwa na akili yoyote. Kwenye mojawapo ya hizi kesi hiyo tuliolipishwa 110, alienda kutoa ushahidi Profesa Mruma. Profesa Mruma ndio the chief geologist wa nini, watu waliokuwa wanamwambia Magufuli, nakumbuka ile habari ya yule profesa amezungumza kama mtu ambaye mahakamani, kama mtu ambaye hajawahi kuingia ndani ya darasa kabisa. Na kwa hiyo profesa, haya ndio unayowafundisha watoto wako, wanafunzi wako. You are a professor. Ni aibu. Sijui tutafanyaje kwa sababu tumevunja mikataba yao, tumeharibu haribu haribu haribu, na wameshagundua actually you don't need to invest anything in Tanzania. Njoo tafuta nani, waambie nipeni leseni, weka weka vihela hivi nani, alafu somehow somewhere watakuja kukuvuruga. Wakikuvuruga unawapeleka mahakamani, unaenda kusema mgodi wangu huu expected profit, you know, kuna legitimate expectation ya profit. Nilikuwa nina legitimate expectation ya kupata faida over 10 years, 10, 15 years, kiasi hiki sitaipata kwa sababu ya matendo haya. Na legitimate expectation of profit ni mojawapo ya consideration ambayo mahakama inaziangalia inapoamua namna ya kuadhibu mvunja mkataba.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.